Kama kuna mtu alikwambia kwamba kwa Makonda hakuna utekaji, yani inamaanisha Arusha, basi huyo mtu amekudanganya. Yani hata huko vitu vinanuka kweli kweli. Natumaini unajua ama unafahamu kuna channel moja inaitwa Wachokonozi. Utawakuta vijana wawili hao unawaona wakiwa wanazungumza. Tena hawa huwa wanazungumza deeply. Wanazungumzia nini? Wamekuwa wakizungumzia jambo lolote linalo trend, lakini ujumbe wao mkubwa huwaga unalenga siasa. Sasa vijana hawa wametekwa na watu wanaosadikika kuwa ni jeshi la polisi, kwa taarifa ambayo nimenukuu kutoka kwa Malisa GJ. Sasa ikoje? Unaambiwa vijana wawili Joseph Mlindoko na Jackson Kabalo wanaunda kundi la wachokonozi, wamevamiwa na watu wenye silaha waliojitambulisha kuwa ni askari polisi wakiwa nyumbani kwao maeneo ya Majichai, wilaya ya Arumeru, mkoani Arusha. Kwa mujibu wa mashuhuda, tukio hilo la watu hao walikuja na gari aina ya Land Cruiser wakiwa wamevalia kiraia na wamebeba silaha za moto. Walipoingia ndani waliwaweka vijana hao chini ya ulinzi, lakini walipoambiwa watoe vitambulisho kuthibitisha kama wao ni polisi kweli, walikataa. Walifanya upekuzi kwenye nyumba hiyo bila kufuata taratibu. Walipoambiwa waitiwe mjumbe wa serikali ya mtaa ili awe na ushahidi, walikataa na kusema wasifundishwe kazi. Katika upekuzi huo wamechukua vifaa mbalimbali ikiwemo kamera, kompyuta, microphones, tape recorder na nyaraka mbalimbali zilizokuwemo. Kisha kuwafunga pingu wachokonozi, yani hao vijana wawili Joseph na Jackson, na kuondoka nao. Majirani walipouliza wanawapeleka kituo gani cha polisi, watu hawa hawakujibu, bali waliondoka na gari kwa mwendo mkali. Ndugu ameenda kituo cha polisi cha Maji ya Chai, lakini hawajawakuta. Hadi sasa haijafahamika wamepelekwa kituo gani, lakini ndugu wanaendelea kufuatilia. Familia za wachokonozi zinaomba tuwasaidie kupaza sauti ili ndugu zao wapatikane wakiwa hai. Wanaomba waliowakamata wasiwaue wala kuwapoteza, bali kama wanawatuhumu kwa makosa yoyote basi wawapeleke mahakamani kwa hatua za kisheria. Huo ndio ujumbe nilionukuu kutoka kwenye account ya Malisa GJ. Sasa mimi nawafahamu kwa sababu wamekuwa ni watu wanao trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Yaani kuna muda wanazungumza vitu kwa undani na hawabagui. Wamekuwa wakizungumzia siasa kiundani zaidi, kama vile wanasiasa, na wamekuwa ni watu ambao hawaogopi kuzungumza lolote, na huenda hii ndio ikawa sababu kubwa sana ambayo imewaponza. Kama nilivyokuambia mwanzo, sasa hivi bwana, ukizungumza basi hakikisha una sehemu unaenda kujificha, kwa sababu mambo ni mengi na muda ni mchache. So issue ya watu kutekwa sasa hivi imekuwa ni issue serious. Na kwa nini jeshi la polisi linakuwa linahusishwa sana? Yaani ukamataji, hata kama ni kukamata, ukamataji umekuwa ni waholela sana, kwa sababu wanatumia nguvu ambayo inawaacha watu katika sintofahamu.